Polisi huko Malindi wanachunguza vurumai zilizotokea nje ya hoteli moja hapo jana baada ya watu waliokodiwa kuvamia ardhi yenye utata na kutaka kuingia ndani. Watu hao walirushiana makonde kiasi cha kutatiza baadhi ya watalii waliokuwa ndani ya hoteli wakidai umiliki wa sehemu iliyo karibu na bahari.
Hapa mnatoka leo.
Manake mtu kama huyu ambaye ameinvest hapa, mtu anakuja anachukua ardhi mbele yake kwa sababu iko kwa front line ya bahari. Hiyo mimi naona si haki kabisa.
These riparian land grabbers who are forcing access through private properties are now using goons and thugs to threaten investors. They even threaten tourists and guests in our residence. I was assaulted. They beat me up badly. They went in my car and stole cash and jewelry. They had dangerous rogue weapons. I have reported the matter to the Malindi police station. This is negatively affecting tourism. We want the government through NEMA, the Ministry of Lands, the county government, and also the Ministry of Tourism to take this matter, or else tourism will be a no business in Malindi.